ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. إن الله يذكر ما أسلف. أما اليتيم فلا تقهر. أنت كنت يتيم وآويتك أنا وعلمتك وحفظتك واخترتك لهذه الرسالة العظيمة ورفعت شأنك. لا اليتيم، أما اليتيم فلا تقهر. اليتيم أحسن إليه. والسائل، أسأل العلماء بنوعين: من يسألك عن أمور الدين فلا تنهره، لا ترد عليه بقول غليظ. وأيضا السائل الذي يطلبك المساعدة. وأما بنعمة ربك فحدث، أي حدث عن نعمة ربك، حدثها بالشكر لله عز وجل باللسان وبالأفعال، لأن الشكر يكون باللسان ويكون بالأفعال. الشكر بالأفعال أنك تطيع ربك، شكرته، تطيعه، تعبده، لا تعصيه. ولذلك الله قال لآل داود: اعملوا آل داود شكرا، فسموه العلماء شكر العمل. وجزاكم الله خيرا. صلى اللهم على محمد وعلى آله وسلم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha al-ikhwa, ndugu zangu, tuingie katika tarjama ya khutba ya shekhe wetu aliyoitoa, Allah muhifadhi, khutba ambayo ni nzito sana. Shekhe ameingia katika khutba yake kwa kusema, ndugu zangu katika imani, hakika siku miongoni mwa masiku ulikatika wahi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kukatika wahi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakaanza kuzungumza wazungumzaji, wakaanza kumbeza wenye kumbeza, wakaanza kuzungumza waliokuwa na nia mbaya juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mola wako amekutupa, amekuacha. Yule aliyekuwa akikushukia Jibril kipenzi chako naye akakukimbia, umekuwa sasa huna yani mwanzo wala mwisho, wamekukimbia. Allah yuwasikia ile kauli ya hawa ambao hawana nia nzuri na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Uislamu. La shakka walikuwa dhidi ya Uislamu. Allah tabaraka wa taala akashusha sura nzima ambayo mpaka hivi sasa sisi tunaisoma katika swala zetu, na ndio sura ambayo Sheikh ameisoma katika swala. Sheikh anasema Allah tabaraka wa taala akaishusha hii sura juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni liwazo aliwazwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili moyo wake uweze kutulia juu ya yale maneno ambayo walikuwa wakisema wale ambao walikuwa na nia mbaya juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nia na Uislamu kwa ujumla wake. Allah akaanza kuishusha aya ya sura hii kwa kiapo. Allah yuapa asema, Allah aapa kwa wakati wa dhuha. Wakati wa dhuha ni wakati wa asubuhi. Allah anaapa kwa wakati huu wa dhuha. Kisha Allah yuapa kwa mara ya pili asema, naapa pia kwa usiku, giza lake linapokuwa, usiku unapokuwa umeingia na giza likawa limetanda, limefunika dunia. Baada ya kiapo, Allah aingia moja kwa moja kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika tambua ewe Muhammad, jua ewe Muhammad, sikiliza ewe Muhammad, Mola wako, Mola wako, muumba wako hajakutupa, hajakuacha, hajakukata kama wanavyodai hawa makafiri, kama wanavyodai hawa makafiri, kama wanavyodai maadui zako hao, Kwamba Mola wako amekutupa, Mola wako amekukata. Allah anakataa, ma wadda'aka rabbuka wama qala. Allah hajakukata ewe Muhammad, Mola wako hajakuacha ewe Muhammad, Allah yuko na wewe, tulizana ewe Muhammad. Allah amwambia, natambua akhera kwako wewe ni bora zaidi kuliko hii dunia. Wao hao makafiri, hao maadui zako, wao tamaa yao ni dunia zaidi, lakini wewe shabaha yako iwe ni akhera. Kwa sababu gani? Akhera itakuwa ni bora kwako wewe kuliko hii dunia, na huko akhera Mola wako kuna jambo atalifanya, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, atakupa malipo, atakupa kile alichokuandalia Mola wako huko akhera, katika maisha ya akhera, na utakuwa ni mwenye kuridhika nacho. Achana na dunia, acha watawale dunia, acha waipende dunia, lakini wewe akhera kwako wewe ni bora ewe Muhammad kuliko hii dunia. Ndugu zangu, Sheikh asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imekuja katika hadithi azungumza juu ya hali ya waumini hapa duniani na akhera, kadhalika ya wale ambao si Waislamu hapa duniani na kesho akhera. Hadithi yasema hivi, baada ya wasoko Waislamu wamekufa sasa katika hali ya ukafiri, mahala pao ni wapi? Ni motoni, wameingizwa katika moto. Hapa duniani waliishi katika neema, walistarehe, walitamataa, waliona dunia ndio kila kitu, ladha yote waliipata hapa duniani. Baada ya kuingizwa katika moto Jahannam, wataulizwa, hivi mliwahi kupata ladha? Mliwahi kuona hata neema yoyote ambayo imewapitia hata siku moja katika maisha yenu? Watasema hapana, mwanzo wa maisha yetu mpaka hapa tulipo sitaona ni adhabu tu. Wamesahau yale yote ambayo walikuwa wakistarehe nayo katika dunia, wamesahau yale yote ambayo walikuwa wakitamataa katika dunia. Hii ni upande wa soko wa Waislamu. Kwa upande wa makafiri, upande wa watu wa motoni, hadithi inakuja inageuka kwa upande wa watu wa peponi. Hao ni waumini ambao waliishi katika maisha magumu hapa duniani. Siku yoyote yule muumini maisha yake dunia ni magumu, hana starehe duniani. Yeye starehe yake itakuwa ni akhera, utulivu wako ni akhera. Hadithi yasema baada ya waumini kuingizwa katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, wataulizwa, mmeingia katika pepo, mmeingia katika janna, je, huko nyuma mmewahi kupitia maisha magumu? Maisha magumu yote mmewahi kuyapitia? Watasema hapana, hakika hatujawahi pita maisha magumu hata siku moja. Wala saufa yutika rabbuka fatarda. Sheikh anasema hii ndio maana halisi ya tafsiri ya aya hii, Mola wako atakupa malipo akhera na utakuwa ni mwenye kuridhika. Na hapa Sheikh anasema cha muhimu ni kwamba ni wewe kuridhika, ni wewe kukinai, ni wewe kuweza kutosheka na kile ambacho umegawiwa na Mola wako. Hajasema Allah tabaraka wa taala kwamba atakupa Mola wako kisha utakuwa tajiri. Fatarda, utaridhika nacho, utakinai nacho. Kwa hiyo muhimu ni kupoint kwenye kuridhika na maisha, si kwenye kutaka utajiri. Sheikh asema angalia, hawa watu wa motoni waliishi katika starehe zote, walikuwa wamemiliki mali zote hapa duniani, lakini baada ya kuingizwa motoni hawakumbuki hata siku moja kama waliishi katika nini, katika neema. Hawakumbuki hata siku moja. Lakini muumini aliyoishi katika hali ngumu hapa duniani, maisha magumu, hakuwa tajiri, lakini baada ya kuingizwa katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, baada ya kulipwa malipo na Allah tabaraka wa taala, ameshasahau maisha magumu yote, tayari ameridhika kwa yale ambayo amepewa na Mola wake huko akhera. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala amwambie mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo Sheikh amemalizia aya hizi Baada ya khutba ya kwamba Allah anamkumbusha sasa, baada ya umeshapewa sasa, umeneemeshwa na Mola wako, ewe Muhammad, ulikutwa wewe umepotea. Lakini Sheikh akasema tafsiri si kwa maana ya kupotea. Kupotea vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupotea, hakuwa amepotea. Hata kabla hajapewa utume alikuwa akiabudu katika mila ya nani? Ya babu yetu Ibrahim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kusujudia nini? Sanamu. Hajawahi kushiriki katika mambo maovu, mambo mabaya, mambo machafu. Sasa kupotea kupi kunazungumziwa? Sheikh akasema tafsiri sahihi ni kwamba alikuwa ameghafilika na wahai, hakujua kwamba wahai utamfikia kutoka wapi, alikuwa hajui. Allah tabaraka wa taala akamshushia wahai kwamba huu ndio mwongozo, huu ndio mwongozo, utafata dini hii, utafata sheria hii. Kwa hiyo alikuwa ameghafilika. Akaleta shekhe aya nyingi ambazo zinaonyesha ushahidi kwamba ndani ya Qur'an kupotea kwa maana ya kughafilika imekuja katika ushahidi. Wanawake wawili wanapowekwa kwa mashahidi, Allah akatumia lafdhi au neno, tamko la kusema endapo mmoja atakuwa amepotea, mmoja atamkumbusha. Kupotea kwa hapa ni kughafilika. Mmoja akiwa ameghafilika na ule ushahidi, yule wa pili atamkumbusha yule mwenzake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameghafilika na wahi, wala si kupotea. Lakini Allah akasema, ewe Muhammad, hatukukuta wewe, tulikukuta wewe kwamba ni fakiri, tukakutajirisha. Sheikh akasema ni utajiri upi ambao hasa wazungumziwa? Mbona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunajua maisha yake na amekufa akiwa fakiri. Ni utajiri upi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa na diraa yake ya kivita iko, nguo yake ya kivita ile iko rehani kwa Myahudi. Alienda kukopa kitu akaweka rehani kule. Sasa utajiri upi? Sheikh anasema utajiri unaokusudiwa hapa ni kwamba utajiri wa nafsi. Mtu kufanyaje? Kutajirishwa katika nafsi, ukaridhika. Kwa hivyo usione mtu, inawezekana mtu anauza karanga. Sheikh amesema, mmesikia neno la karanga kwenye khutba. Sheikh anasema unaweza kuona muuza karanga tu, lakini amekinai na kile ambacho anakipata katika kipato chake cha karanga kidogo sana, amekinai. Hii ndio ghina inayokusudiwa. Lakini unaweza kukuta mtu amemiliki mamalaini, pesa nyingi sana, lakini bado hajakinai, hajaridhika na kile ambacho amegawiwa na Allah tabaraka wa taala. Kisha aya zikaendelea zamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yatima, kwa sababu wewe tulikukuta yatima, tukawa tumekukuza, tumetengeneza malezi mazuri, ukalelewa na babu yako, ukalelewa na ami yako, tukakutengenezea mazingira mazuri, ukakuwa katika hali nzuri pamoja na uyatima wako. Lakini pamoja na hivyo sasa, yatima yeyote yule, kumbuka hali ya nyuma wewe ulivyokuwa, lakini yatima yeyote ambaye atakuijia wewe usimkemee. Yatima usimkemee. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anaishi na yatima nyumbani kwake, Sheikh anasema hizi aya zimeshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anahutubiwa Mtume, lakini zinatuhusu sisi moja kwa moja. Kwa hivyo chochote kile ambacho amesemeshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hizi aya zinatuhusu na sisi moja kwa moja. Wito ni kwetu sisi moja kwa moja, haijaishia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama na wewe pia unaishi na yatima, basi usimkemee yatima. Kumbuka aya hii, aya hizi, sura hii, Sheikh anasema kila mara ni sura ambayo imekuja kumliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpa utajiri wa moyo. Kama unajiona wewe na fakiri, basi kumbuka sura hii, soma aya hizi, utaona utajiri unapokuja katika moyo wako na ukakinai. Lakini Sheikh anasema kuisoma sura hii kwa mazingatio na kuifahamu tafsiri yake. Ndugu zangu, aya za mwisho, yatima usimkemee, usimkarapie. Lakini pia mtu ambaye anakuja kukuuliza, Sheikh akasema kuna tafsiri mbili, zote zinakubalika. Kukuuliza masala ya dini, mtu anakuja kuuliza masala ya dini, kadhalika usimfukuze huyo, msikilize vizuri, mjibu vizuri, mjibu kwa kauli nzuri. Lakini pia mtu ambaye anakuja kukuuliza, maana yake anataka chochote. Tafsiri ya pili pia, Pia na yeye usifanyaje? Usimfukuze, msikilize. Lakini aya inamalizia, sura inamalizia, ama neema ya Mola wako ile ukufikia, si vibaya kuhadithia, si vibaya kuonyesha. Sheikh akasema hapa kuna aina mbili kuhadithia neema, kuko aina mbili, kwa vitendo na kwa maneno. Kwa vitendo ni kule kuonyesha kwamba Mola wako amekuneemesha, kisha wewe umepewa afya, umepewa mali, ukatoa zaka, afya uliopewa ukatumia katika ibada, ukaitekeleza ile kwa vitendo, ukaonyesha ibada kwa vitendo. Hapo unashukuru neema ya Mola wako kwa vitendo. Lakini pia kwa maneno, umeneemeshwa na Mola wako, umepewa neema na Mola wako, unaweza ukahadithia, ukamshukuru Allah tabaraka wa taala, alhamdulillah. Sheikh anasema kwa nini tusimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ndimi zetu, kwa kile ambacho tumeruzukiwa, tumejaliwa na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu,
إذا أوذيت، أوذي محمد صلى الله عليه وسلم أكثر الناس ابتلاء وإيذاء.
Sheikh anasema ndugu Muislamu, ukiudhiwa leo ukapata mathalan maudhi, umeudhiwa, kumbuka aliudhiwa ambaye ni mbora wa viumbe kabla yako wewe, naye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
الله يقول: ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون
Anasema Allah tabaraka wa taala kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika tunajua ewe Muhammad, tunafahamu fika wafika mahala wanyongeka, kifua chako chanyongeka, wapata unyonge kwa yale ambayo wanayosema juu yako hao makafiri.
سبح بحمد ربك
Cha kufanya, msabihi Mola wako, muhimidi Mola wako,
وكن من الساجدين
na kuwa ni katika wale ambao wanasujudu, wenye kumsujudia Allah tabaraka wa taala.
واعبد ربك حتى يأتيك.
Lakini dumu katika ibada ya kumwabudu Mola wako mpaka umauti utakapokufikia.
قال في آية في سورة أخرى: إنا كفيناك المستهزئين.
Allah amwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aya nyingine, amwambia hakika ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekutosheleza na wale ambao wanakufanyia istiza. Sisi tumekutosheleza, usibabaike, usilalamike, usinyongeke. Sisi tayari tuko tayari kukuhami na kukutosheleza juu ya hao ambao wanakufanyia istiza.
طعنوا في عرضه وفي زوجه.
Walimtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika heshima yake, walivunja heshima yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakuishia hapo, mpaka wakaja katika familia kuitukana na kuitani familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
اتهمت عائشة رضي الله عنها بالزنا،
Mama Aisha radhiallahu anha wardaha walimtuhumu kwamba amezini.
وشاع الخبر وانتشر الأمر،
Jambo likaenea, taarifa zikaenea, habari zikaenea, wakapeana habari juu ya uzushi huu waliouzusha,
حتى النبي قال لعائشة: اذهبي إلى بيت أبيك،
mpaka ikafika mahala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mwanadamu, kwa zile habari zimeenea, zimekuwa sasa ni hatari, akamwambia Mama Aisha, nenda kwa nyumba ya mzee wako, nenda nyumbani kwenu.
حتى جاء الوحي
Hapa wahai ukao umekuja sasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
وطهر الله عائشة من فوق 7 سماوات
Baada ya hapo wahai umekuja, aya zimeshuka. Sheikh anasema ni kuja kumtoharisha na kumtakasa Mama Aisha, ni kwamba ameepukana na uzushi ule ambao wameueneza katika mji wa Madina.
وبرأها.
Aya zikamweka mbali Mama Aisha kwamba yuko mbali kabisa na hayo mnayoyasema.
والرسول صلى الله عليه وسلم حزن على هذا،
Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihuzunika sana juu ya haya ambayo yalizushwa, juu ya haya ambayo yalienea kwa juu ya familia yake Mama Aisha radhiallahu anha wa ardaha.
فأنزل الله آيات في سورة النور تبين براءة عائشة.
Allah ndani ya surati Nur kwa ajili ya kumtakasa na kumweka mbali Mama Aisha juu ya yale ambayo yanasemwa na wale wanafiki na makafiri wa Madina.
فليعلم ممن إلى الآن يتهمون عائشة أن الله برأها.
Wafahamu na wafahamu, Sheikh anasema wafahamu sasa wale ambao wanamtuhumu Mama Aisha mpaka leo wanaendelea kwa vinywa vyao, wanaendelea kumtuhumu Mama Aisha juu ya tuhuma hii. Wasikilize sasa na watambue.
الله تعالى في سورة النور:
Allah anasema katika surati Nur,
Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum
hakika wale ambao wamekuja na uzushi ni grupu katika nyinyi,
la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum
msidhani ni shari kwenu nyinyi, bali ni khairi kwenu nyinyi.
likulli imri'in minhum ma iktasaba min al-ithm
Kila mmoja atabeba kile alichokichuma katika madhambi,
walladhi tawalla kibrahu minhum lahu 'adhabun 'adhim.
na yule yeyote amefanya kibri kisha akakengeuka, yule mkubwa wao ambaye ameeneza ile habari, ana adhabu kali sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ile kubwa kubwa yani rais wa group hii imesambaza fitna.
Naam,
Mungu anasema laula sami'tumuhu,
lao mngesikia.
yani mtu anasema kwa mke mtume anamtuhumu chafu.
Naam, naam,
Mu'minun wa kweli, dhanna almu'minuna wal mu'minat bi anfusihim khaira,
waumini na waumini wa kiume na wa kike, wao wangedhani katika nafsi zao juu ya khairi kwamba hiyo ni khairi tu.
yani sio kweli.
Waumini ndivyo dhana zao zinaenda moja kwa moja kwamba ni khairi, si kweli haya ambayo yanazushwa.
Waqalu hadha ifkun mubin.
Na waumini maneno yalikuwa yanatakiwa kusema na waliyosema ni kwamba huu ni uzushi ulio wazi.
Mke mtume hawezi kufanya mambo, na mtume hawezi kuoa mke mpaka idhini ya Allah.
Naam,
Vipi Mungu anamchagua mtu aseme mke alafu ni mchafu? Inawezekana?
haiwezekani.
Kama mtume hajui, Mungu hajui. Sasa Mungu anasema laula jau alayhi bi arba'a shuhada
Lao wangekuja na mashahidi wanne,
fa in lam yatu bishuhada,
na kama hawatokuja na mashahidi hao wanne,
wanne aone Aisha anafanya uchafu, faulaika lahum inda Allah, faulaika inda Allah humul kadhibun.
hao tambueni kabisa mbele ya Allah tabaraka wa taala ni waongo wakubwa.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة
Na lao isingekuwa fadhila ya Mola wenu juu yenu duniani na akhera,
لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
ingekupateni adhabu kali sana kwa haya ambayo mmechuma na mmeeneza,
تلقونه بألسنتكم، كل واحد ينقل،
mna yanukuu na mnayaeneza kwa ndimi zenu nyinyi wenyewe,
وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم.
na mnasema kwa ndimi zenu yale ambayo hamna elimu nayo hata kidogo.
Yani kumtuhumu mke mtume, unasema kitu huna ushahidi naye.
Naam.
Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim.
Na nyinyi mnadhani jambo hilo ni dogo sana, mnadhani ni jepesi sana, lakini tambueni mbele ya Allah tabaraka wa taala jambo hilo ni zito sana,
Jambo gani?
jambo la kumtuhumu mama Aisha na zinaa.
Walaula idh sami'tumuhu qultum
Lao mngekuwa mmesikia hizo habari kisha mkasema
ma yakun lana an natakallama bihadha
sisi hatukuwa ni wenye kuongea katika hizi habari,
subhanaka hadha buhtanun adhim.
kutakasika ni kwako wewe Allah. Huu ni uzushi ulio wazi juu ya mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya'idukum Allahu an ta'udu limithlihi abada,
Allah anakupeni mauidha, Allah anakuonyeni, anakupeni onyo, msirudie ya mfano haya ambayo yanaenea milele, msije mkarudia mambo kama haya
an ta'udu in kuntum mu'minin.
ikiwa nyinyi ni waumini.
Si Mungu ameshusha Qur'ani, anamweka Aisha ameudhika, mpaka wanasema mara nyingine imekaa mtu kudhika kama mwezi, mambo yanasambaza. Udhia, mtu ameudhi, mtume amerogwa, mtume amepigwa, mtume amemtukana, mwambie wewe mnazimu mbele ya watu, kavumilia. Sasa wewe mtakiwa kila Muislamu, mimi nakuulizeni kitu. Yuko mtu anauza karanga au madafu kwa siku anapata 5,000, anafurahi furahi, nakula analala narudi. Sasa wewe unapata mwezi kwa siku nyingine 30,000, hujaridhika bado, sema maisha ngumu, hali mbaya, una hatari. Sasa hujaridhika kitu Mungu ame. Wengine hawana, wengine wanayo hela, kiko hospitali anaumwa, anatamani hela yake achukue mtu apate afya. Mwingine anatamani Pata pumzi ili apumue. Wewe una macho unamwona vizuri, unasikia, sio kibofu wala sio nani kiziwi wala huko nini, una mguu umekuja hapa, unasikia, una akili. Hii sio neema. Kwa nini unalalamika maisha? Huyu amekula mihogo na wewe umekula, wengine amekula nyama na ubabwa, wote tumbo imejaa tu. Na dunia unaacha hii mali, unahangaika naye na nyumba, macho watoto wako watashikana shati, wewe ushazikwa. Unaingia kaburuni kwa sanda, hata hajashonwa kabisa. Sasa tumwombe Allah Subhanahu. Sisi khutba yangu leo inakusudia jamani kitu moja. Ombe umshukuru Mungu kwa neema imekuwa nyingi. Neema ya mwanzo ni kubwa kabisa Waislamu. Hii neema. Sema alhamdulillah. Na neema kutamka alhamdulillah ni sawa, na neema vitendo. Mungu amekupa neema, mshukuru, fanya sala, fanya ibada, acha uwizi, acha uongo, acha uzinifu, acha fitna, acha nini. Maana hii inaitwa neema ya kushukuru, vitendo ya neema ya kushukuru. Na yuko vitendo ya neema kutamka, kusema. Watu wafikiri neema alhamdulillah tu, sema alhamdulillah na fanya Mungu kitu ameomba, amekuomba wewe ufanye. Kaa karibu na Mungu. Mungu anasema wala sofa yu'tika rabbuka fatarda, ile muhimu uridhie. Yuko watu mimi namjua wanabata kwa mwezi 30,000 na wamefurahi sana. Mimi namjua watu wengi, na wao wanapata 300,000 kwa mwezi, milioni 1 wengine. Mbona mwezi baada ya siku 10 utafuta deni? Tofauti yako na yake nini? Yule ameridhika. Mimi sikwambii usingaike kwa maisha, fanya juhudi, lakini wewe fanya juhudi. Nimeona hivi hivi tu uridhike, ile unayoridhike, mwombe Mungu akuzidishe, lakini sio unayo uoni unataka ziara nyingine. Wangapi leo mimi namjua watajiri wengi wana hela chungu mzima, bado wanahangaika, hawaoni neema hii. Sasa muhimu Mungu akupe moyo umeridhika. Sio wazee, umeelewa khutba yangu leo? Unakuuliza mtu vipi hali, hata kama leo chai hujakunywa, vipi hali? Alhamdulillah, uko vizuri. Kwa nini? Umeamka vizuri, unapumua vizuri, unatembea vizuri, unaona vizuri, unasikia vizuri, una akili timamu. Kama wewe una benki bilioni 1 dola, alafu una akili, nikusaidia nini hii hela? Una neema nyingine, wewe Muislamu unamtambua Mungu mmoja na umma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii kwanza neema. Mbona wazungu wametengeneza ndege, teknolojia, hajui Mola wake kwa wapi. Wengine wazungu wakwambia hakuna Mungu, dunia imekuja tu bahati mbaya, imegongana hewa na maji, nani hewa na nani dukhana ish moshi sunani imetoka dunia, na wewe mimi nimekuja hivi tu. Si dunia hii inaenda, jua, mbingu, nini, wote hakuna mtu ametengeneza. Mwambie hakuna mtu ametengeneza. Hata friji hii haitengeneza mtu. Hii dunia unaona imeenda nidhamu vizuri kabisa, sio yuko Mungu? Sema kuna Mungu. Na wao wanaishi katika wasiwasi, Mungu ipo haipo, yuko wapi? Mbona mimi sioni? Wewe lazima uone. Wewe una akili Ramadhani, una akili au wewe majnun? Lazima akili. Una akili. Yuko wapi akili? Nionyeshe. Sio wewe uamini kitu mpaka uone. Nionyeshe basi. Basi wewe huna akili. Sio sema kila kitu uone. Siku moja mmoja akasema, mzungu akamwambia sheikh mmoja, ni Waislamu kila mtu ashafika miaka 18 ni huru afanye uzinifu, afanye zina, yani huru, mpe mtu hayari. Kwa nini Uislamu akataa zina? Yeye hana dini. Sheikh akamwambia, unakubali ni mdogo wako na miaka 18 alala mamako, wakati mama mzazi amekubali, ameridhika, na yeye ameridhika, asema haiwezekani. Asema anasema kila mtu ana hayari.
Acha lana mamake. Tasema haiwezekani. Mbona wanakataa? Hao watu sema Mungu hayupo, hakuna, dunia imekuja bahati mbaya, wanaishi katika wasiwasi. Wao Waislamu wasiwasi huna. Wana wasiwasi kwa Mungu? Una wasiwasi? Umeridhika, ndio Mungu yupo, dunia kwa sio hivi. Una imani, imani imekujalia una, lakini watu wana degree bado wanatafuta Mungu. Mpaka mmoja kakunywa sumu, yuko jabali mkubwa, asema mimi siamini Mungu yupo, dunia si unaenda wapi? Mbona watu wanakufa? Mbona mtoto mdogo anazaliwa si baada ya 1 hour anakufa, kwa nini? Mpaka amekunywa sumu kafa. Huyu ana degree na ilmu na mali hela kila kitu hela. Kitu gani hajaamba raha? Hajaridhika na Mola wake. Wewe huu raha hii unayo sio neema hii? Tamshukuru Allah Taala. Hata kama hali ngumu, sema alhamdulillah. Mtume alikuwa yahibu tafaul.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda tafaul ni
Yani tafaul kinyume ya nuks.
kinyume ya nuks, maana yake ni kupenda kujikinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu anaegemeza kwa Allah.
Tafaul nini? Tafaul nini juu Sheikh Shawat, watu nimfahamishe. Umetembea mjigonga, umeumia, nimerogwa. Ndio nini? Mpata homa malaria, nimerogwa.
Kila kitu anakimbilia kwenye
Yani kila kitu kwako shari tu. Kama tuseme alhamdulillah. Nimeumia hii alhamdulillah, jigonga na gari sijavunjika. Sio hivi. Mtume alikuwa anapenda Mtume sallam wakati wanachimba khandaq nini? Handaki.
andaki.
Handaki katika vita, chakula hawana,
Allah.
wamefunga tumbo ni bil ahjar
Wamefunga na mawe.
na mawe, njaa. Mtume anachukua hii ya kuchimba hii ambayo ni chuma hii, kagonga na chini iko jiwe, sio jiwe gonga hii ni nani, nundu, la sio nyundu, hii ambayo ndefu, sururu, kupiga na jiwe kutoka nini, sio toka moto.
Sururu.
Mtume akasema Allahu Akbar, nipata bishara umati yangu wanaingia wanaangusha ufalme na Kaisar na Rum na Furs. Katika hali ngumu anatoa bishara, wasahaba sema takbir, Allahu Akbar. Unaposema mwana Muhammad, sisi hela kula hatuna, si chakula hatuna, yeye anaongea mambo kaangusha Marekani na Russia mfano, yani katika hali ngumu, lakini ana mtumaini Mungu atamba khairi, Mungu atamnusuru.
Alikuwa na bishara.
Huyu mtoto yatima umepigwa, umesumbuliwa katika Makka, leo alikuwa nini? Mtume Muhammad sio bora kuliko dunia wote, kuliko Quraysh, kuliko dunia wote. Nani kamfikishia hii? Wakati alikuwa yatima, wakati alikuwa hana taarifa ya wahi, sio hivi, alikuwa maskini na Mungu kama baka ameridhika. Sasa wewe lazima Uislamu ujenge fikra hii. Kile mambo ngumu sema alhamdulillah, mimi na khairi kuliko wengine. Utakujua wewe khairi wewe kwako lala hoi, nenda kwako kule nyumbani. Yuko watu wanakuona wewe tajiri. Je, 10,000 yako unapata siku, yuko watu 10,000 wapata, unaomba 1,000 wanafurahi. Ipo hamna? Singizi Mungu akupe neema. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Hii usahau kabisa. Hii leo khutba yangu nimalize hapa. Jazakumullahu khair. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wasallam. Muda umeenda sana, naomba swali mbili tatu. Naam. Salamu alaykum.
Shekhe,
Naam. Bismillah.
mimi ndani ya nafsi yangu kuna kitu kama kinanipitia cha wasiwasi na kama kunikufurisha, na naogopa hata kulala ndani ya nyumba yangu, hata tendo la ndoa na mke wangu nakuwa na wasiwasi, kazini sina raha, na vile vile kusikiliza mawaidha, hata kusoma Qur'ani ninaogopa ogopa, nina mashaka.
Naam.
Hili jambo mtihani huu unatokana na nini, shekhe wangu? Na mwili wangu naona kama mzito mzito hivyo katika khairati na jitahidi, Taja Allah. Sasa shekhe, nilikuwa nataka unipe fatwa kutokana na hali hii ambaye ninayo.
Alhamdulillah. Hii dawa ni nyepesi sana. Wasiwasi unayo, utulivu hamna kama umesema, ni mlazimu dhikri ya Allah, mtaja Mungu sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mkuja hadithi anastaghfir Mungu kwa siku mara 70 na hadithi nyingine mara 100. La haula quwwata illa billah. Taja Mungu sana, zidisha dhikri, kaa mbali na mambo maasiya, TV na kama uchi nini, kana mbali, taja Mungu, soma Qur'an, lala wudhu, tandoka. Basi wakati unasoma, sio unasoma kwa unasoma kama Sheikh asema tu, unasoma una yakini nafsi hii itandoka, nimetaja Mungu. Kwa nini? Wasiwasi imetoka kwa nani? Shetani.
Shetani.
Na Mungu anasemaje? Tabia ya shetani, al-khannas alladhi yuwaswisu fi sudur an-nas. Al-khannas manake wakati unamtaja Mungu anakukimbia mbali, umesahau Mungu anakusumbua. Inawezekana unasoma dhikri kumsalia Mtume leo, Mtume asema siku ya Ijumaa usiku na mchana zidisheni kumsalia mimi, na sala ya Mtume kuzidisha ni inakutolewa ni huzuni, na Mungu atakusamehe dhambi yako. Iko hadithi kabisa. Zidisha kusalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku, lakini Jumaa usiku Jumaa na mchana Jumaa zidisha. Alafu tafuta wakati wa kubalika dua. Kwanza wewe kitu unakula itakuwa halali, sio wewe mtabeli unamtandika watu unaiba. Mungu akubali dua yako. Kula halali, mstaghfir Mungu, msabih Mungu, rudi kwa Mola wako, atakimbia ushetani. Kama Jumaa leo baada ya asr mpaka maghrib iko time, Mungu dua anakubali, usipoteze. Usiku manane saa 9 mpaka adhana ya saa 11, adhana ya pili. Hii ni Mungu anashuka thuluth al-akhir mwisho ya, yani unagawa usiku mara tatu, sehemu tatu, sehemu ya mwisho kuanzia saa 9:30, 10, 10 na 10 mpaka adhana ya pili, muda ya kumtaja Mungu. Siku Jumatano baada dhuhur mpaka al-asr, iko hadithi kwamba dua inakubalika. Wakati mvua inashuka, ombe Mungu, dua inakubalika. Baina adhana na iqama dua inakubalika. Tunasema dua la yurad baina al-adhan wal iqama. Kile unamaliza Qur'ani ya Mungu, khitma mzima umaliza, unasoma kila siku kidogo umaliza, bado kumalizia hapa dua inakubalika. Kama sahaba basi tuna kumfanya wema wazazi, ndugu zako, kama uko dhaifu msalimie, mpe kitu. Ni Mungu anakuzidisha, anakutolea wote. Sadaka inatoa mambo uzito. Si wajitahidi, hii ni mtaka muhimu sana kumtaja Mungu. Hakuna sehemu katika Qur'ani ndugu zanguni Mungu anamwambia mtume ameomba kwa Mungu ambe nyingi, waqul rabbi zidni ilma, Mungu mzidishe ilmu. Lakini hakuna sehemu Mungu anasema, mtume anasema Mungu nizidishe mimi nifunge sana. Udhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni Mungu kutaja kwa wingi.
Kwa wingi.
Kutaja haitaki wewe una hela, maana zaka haitaki wewe utajiri, somo unatakia wewe nini? Una uwezo kufunga, sio? Una baligh, hujaumwa, mwanamke haina siku zake, ina masharti, akili yako timamu. Lakini dhikri sio hela, ni bure. Alafu katika viumbe ya binadamu ikusema kama unatumia sana unachoka, chukua kalamu andika sana, lakini huyu huchoki. Mtembea taja Mungu, yuko sehemu taja Mungu. Unasikia mtu akwambia ah, mtaja Mungu bana, nimeongea sana, acha nipumzike. Hawezi kuona. Sasa Mungu kumtaja, viungo unatumia ni hakuumi. Taja Mungu kwa nyingi sana, itaondoka. Naam, swali ya pili. Naam kijana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaykum wa barakatuh.
Sheikh, mimi swali langu nilikuwa nataka kujua kuhusu Uislamu unazungumza nini kuhusu bima za afya.
Yaani bima. Kuna mahala nimesikia wanasema bima zote ni haramu. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua.
Alaykum salaam wakatu. Anauliza bima ya afya haramu. Lazima ujue Uislamu, mara nyingi nimesema bima ya afya, bima ya gari, wote ni haramu katika dini yetu, na uharamu wake inaingia katika kamari. Kamari maana yake nini? Watu wawili wanacheza kamari, mmoja anaumia, mmoja anafaidika. Bima afya, wewe unakata, unawezekana wewe hujaumwa, wewe unalipa kila mara, wanafaidika wao. Au wewe kila siku unaumwa unatumia, wanaumia wao. Ni kamari, ni haramu. Lakini madawa nchi Waarabu yote wa Saudia ipo, walazimisha watu. Mtu kama amelazimika bima ya gari, huwezi kuendesha gari bila bima, wote ni sawa. Insurance hii ni wote sawa. Huwezi kutembea na gari bila insurance, utakamata kupiga faini, na umelazimika. Hii fanya kwa ajili dharura ya afya. Bora wewe kama una hela jitibiwe, lakini wewe unaona mgonjwa na kuna mtu anakusaidia hali ngumu, huna njia nyingine kupata kukata bima ya afya kwa ajili ya matibabu yako kwa dharura yako wewe unayo, huna jinsi, na serikali inalazimisha wafanye kazi Saudia. Kila mtu wa Saudia lazima apate akate bima. Kama mtu mgeni kila ana renew mimi nilikuwa nayo pame ya Saudia, kila mwaka mmoja lazima uliwe bima afya, lazima, wa ila hupati permit ya kuishi. Na wananchi vile vile umelazimishwa. Tanzania sisi bado wanafikiri wafanyakazi wamelazimisha, sio? Tanzania wafanyakazi sio? Itakuja siku unalazimisha watu wote, wakamata kubadilisha passport lazima ulipe. Hii ni kifupi, ni haramu, lakini sisi tumelazimika kama insurance ya pikipiki, insurance ya gari, hatuna jinsi, tunakata kwa hivi dharura hii, basi ni makruh kwetu, basi tutafanya, hatuna jinsi, lazima tutii serikali tunaishi naye, na serikali yetu hana dini. Lakini kukata bima afya kwa hospitali wa serikali na hospitali binafsi, bora ahweni hospitali ya serikali. Kwa nini? Serikali mara nyingi hataki kwako faida, hataka kukusaidia, sio hivi? Lakini hospitali binafsi wanatafuta faida kwako. Wote ni haramu, lakini naomba mfano mmoja. Uko pori, umekosa chakula, utakufa kwa njaa. Unaona, unamwona miti wawili wawili, kupoteza njaa. Unayo ni mzoga, sio mzoga wa punda na mzoga wa nguruwe, sio wote kwako haramu. Utakula nani? Ile ubaki uishi, sheria imekubali ule, utakufa. Utaanzia wapi?
Punda.
Unaanza na kitu moto,
Punda.
unatafuta ile ahweni. Wote haram, lakini huna jinsi. Insurance ni haram, lakini madama serikali inalazimisha, ni dharura, tutafanya. Basi bora ufukate kwa serikali. Hospitali binafsi ni wanatafuta ziada, yani faida kwako, akuhurumii. Kama hamna jinsi, lakini nimekupa jibu, umeelewa haramu, lakini kwa dharura hii sisi lazima. Kama takataa bima afya haramu, huyo kwambia bima afya haramu, mwambie Sheikh Abdul Qadir anakuambia bima afya na bima ya gari na pikipiki ni kitu. Usikate pikipiki yako na gari yako alafu utembee tukuone. Mara anasema B, harfu B ni ya kasra, mara anasema huna kasra, haiwezekani. Harfu B ni ba tu. Tumeelewa Waislamu? Bima afya haram, sawa, tunashukuru shekhe, una gari, haya usikate gari yako insurance. Mara wote insurance ya afya na insurance ya gari. Tumeelewa wazee? Naam.
Kuna swali hapa Sheikh.
Na
Ngoja nitatoa kwako. Sheikh anauliza kwamba kuna watu wanaingia na viatu Ndani ya msikiti, lakini wametia katika mfuko alafu anaweka mbele wakati wanasali. Sasa hizi viatu inakanyaga uchafu nini, anakuja navyo alafu anaweka pale mbele. Katika fatwa msikitini vipi viatu nje navyo?
Kwanza kila Muislamu kisheria inatakiwa alinde usafi wa misikiti. Mtume sasa anasema yeyote amechukua ile usaha ndogo ambayo ile anaingia macho, si ndogo ile. Mfano wake mtu kachukua msikiti, hadithi Aisha imekuja kutoa nje, anapata thawabu, kitu ndogo. Sasa vipi mtu analeta uchafu katika msikiti? Lazima tulinde msikiti usafi wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amesali na viatu na sahaba. Kusali viatu dini yetu inakubalika, lakini sio msikiti hii zulia hii. Mtume anasali ndani ya sala, amekuja Jibril anamwambia wewe umesafisha viatu lakini umesahau ina sehemu uchafu. Ndani ya sala Mtume katoa na sahaba wote wametoa. Shahidi, haitakiwi mtu kuingia na uchafu msikiti na viatu yake. Lakini Mtume hadithi mmoja anasema kama mmoja wenu ameingia msikiti ameingilia viatu yake na uchafu, asali naye aweke upande wa kulia kama hana mtu, kama na mtu aweke kushoto, kama kushoto yuko mtu aweke mbele yake. Ni hadithi sahihi. Sasa kama mtu anaingia viatu hapa bila mfuko, ni ana hajasafisha kule nje na inaacha hapa uchafu, hii haramu, haifai. Kama mtu anaye mfuko na mfuko anajua hajachanika na haibaki kwa uchafu msikiti, hamna shida, kuweke mbele au pembeni, hamna shida. Lakini muhimu uchafu ya viatu usimache ndani ya msikiti. Naam.
Salamu alaikum.
Asalamu alaykum.
Sheikh, swali langu katika kanuni au taratibu jinsi watu tunavyoswali, kuna maeneo mengine kama swala ya asubuhi wanakunuti.
Naam.
Nimewahi kusikia kwa mfano huko Zanzibar, baadhi ya misikiti mingi hawakunuti. Sasa usahihi hapa uko wapi? Lakini ya ziada yake ni kwamba wengine, kwa mfano tunaswali swala hizi za adhuhuri au alasiri au isha, jinsi ya kufanya tasbihi, wengine wanafanya kimya kimya, wengine kama maeneo nayokaa mimi wanafanya kwa nguvu. Watu wengine wanaswali pale, wengine wanafanya tasbihi kwa nguvu.
Yani baada sala.
Sasa sahihi ni ipi?
Baada
Naam. Alhamdulillah. Masala ya kuqunut al-fajr au mtu asiqunuti, ulama wamekhtalafiana. Imekuja hadith Mtume صلى الله عليه وسلم, hadith Anas, alikuwa ana qunut al-fajr mpaka Mtume amekufa, hajaacha. Na hadithi nyingine anasema, muulize sahabi moja, wewe umesali nyuma ya Mtume صلى الله عليه وسلم na Abu Bakar na Umar, alikuwa wana qunut al-fajr? Anasema hapana, ni hii bid'a. Sahabi moja. Sasa ulama hawa wamekhtalafiana kwa mujibu hadithi hii. Imam yetu Shafi'i anaona qunut al-fajr kwake sunna, Ahmad bin Hanbal anaona hapana, sio sunna, ni bid'a. Abu Hanifa anaona hakuna qunuti witri. Kwanza witri imekubali qunut al-witri ya Ramadhan au witri siku yote wanasali peke yako, wamekubali ni qunut al-witri imefaa, inafaa. Lakini mkhtalifana qunut al-fajr. Abu Hanifa anaona hata qunut al-witri haifai, inafaa qunut an-nawazil wakati iko matatizo tu, saa 5 una qunuti.
matatizo
Misala hii ulama wamekhtalifana. Sasa Ahmad bin Hanbal mwenyewe anaona qunut al-fajr haifai, bid'a. Muulize siku moja, vipi tasali nyuma ya mtu ana qunut al-fajr? Asema ndio, tumemkuta wa shekhi wetu wanasali mtu ana qunut al-fajr na wengine wanasali mtu hakunuti. Yani masala hii masala ya tawi, masala ndio katika dini, sio nguzo wa Uislamu wala nguzo ya imani. Kama leo nasharehesha hapa na utoa darasa, watu wengine hawaelewi, maana hawana ilmu hii. Lakini Imam Shafi'i ametegemea hadithi Mtume ka qunut al-fajr mpaka amefariki, kaona hadithi ni sahihi. Hadithi hii sahihi ndio nini?
Mwapokezi wa hadithi yuko mtu anaitwa Abu Jaafar Ar-Razi. Huyo Abu Jaafar Ar-Razi ni mtu thika
Ni mtu anayekubalika.
kauli yake, lakini baada ya kupata umri kubwa amechanganyikiwa. Alikuwa anatoa anahadithia watu hadithi baada amechanganyikiwa. Sasa ulama makhtilafiana, hadithi hii ya kunuti katoa baada ya kuchanganyikiwa au kabla? Umeelewa? Yeye mtu anakubalika, lakini hatujui. Shafi anaona kabla, mwingine anasema baada. Wote ni ijtihada hii. Sasa mtu kama qunut al-fajr hamna shida, sali nyuma yake mfate. Mtu haja qunut al-fajr sali nyuma yake. Hata Shafi'i anakubali qunut al-fajr katika sala sio nguzo wala sio wajib. Shafi'i mwenyewe anakubali kama mtu haja qunut sala zake ni sahihi. Yaani kitu ndogo sana. Sasa kama nyinyi umezoea Zanzibar au hapa watu kunuti, madhhab Shafi'i anakubali kunuti, na wengine wanaona hapana, nimekubali rai Ahmad bin Hanbal, kunuti ni haifai. Lakini sio kitu watu wanashikana shati. Wazee wanakunuti mache, unasalisha wa kijana wanapenda kunuti, mkunuti, kwani utakufuru Mungu? Watu wengine wanagombanisha Waislamu kwa kitu ambaye ni tawi, kitu ndogo sana, kitu mustahab, sio nguzo katika Uislamu. Wako ulama wamesema, wako ulama wamesema. Wengine wanasema qunut al-fajr inakusudia sio Allahumma hadina, ni sala ndefu katika al-fajr. Na neno qunut ina maana nyingi sana katika Kiarabu, ina sala ndefu sana. Qunut maana kani kumtii Mungu, aman huwa qanitun, qanit ni kumtii Mungu, sio wazee, umeelewana? Neno ni ina maana nyingi sana, sikuja khilafu. Nasaha wangu, wazee wamesali nyuma mtu fajr hajakunuti, asali nyuma yao wasikatae, sala ni sahihi. Na watu wengine wanaona kunuti haifai, wamekuja msikiti watu na kunuti, amfate, asikatae basi. Katika dini hata ulama wameongea kitu nyingi, lakini sisi tunajalia tunajenga yani bisi moja ndogo ile mchele ni nani punja, tunajenga mpaka ni jabali Kilimanjaro.
Punje moja
Ya nini? Hii kitu ndogo sana, wala mtu akufuru. Hakuna katika ulama anasema mtu hajakunut alfajr sala zake ni batil, hao wanakubali kunut alfajr. Hakuna wanasema kunut alfajr haifai, wamesema mmoja wao mtu kama kunut alfajr sala zake batil, hakuna, wote wanasema sala sahihi. Sio, umeelewa? Ama tasbih baada sala, Mtume sasa alikuwa mwanzo subhanallah anasoma kwa sauti ili amfundishe sahaba, baadaye akakata. Bora madamu watu wanajua tasbih na alhamdulillah, watu waseme kwa sauti, asitashwishi watu nyuma. Lakini Mtume amefanya kumilimisha watu sahaba mwanzo, baada ya kujua kama anasema Imam Shafi'i, Mtume kakata, na inaonyesha hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Swali ya mwisho. Naam. Sheikh njoo hapa nikufunge wewe. Naam. Sheikh, umeelewa vizuri? Umeona mambo kavu kavu sio jana? Naam.
Sasa nikaona labda leo ni nafasi niulize katika haya mazoea ambayo tulikuwa tumezoea na yale ambayo nayaona pale, ni hilo.
Naam. Asante. Nashukuru Sheikh, kwanza nakushukuru sana. Kawaida mtu Muislamu ukaona kitu fulani katika dini kwake mgeni au ajabu, nataka aulize, sio aseme mbele. Umeona hawa, hii haikusaidii. Njoo uliza. Hii nakushukuru kwanza kwa hii swala. Mungu atakulipia kila la khair. Ndugu, kuzika maiti Mtume sallallahu alaihi wasallam sunna zake na baraka. Kwanza kusalia mwanamke, Mtume alikuwa anakaa katikati, mwanaume anakaa kijeneza kichwani. Na hata jana yuko mtu Mwarabu, leo hayupo, na yeye akashangaa jana. Wewe sio umeshangaa ni kitu fulani umekosa. Jamaa mmoja Mwarabu jana anauliza swali, anasema mbona kaona kitu kule Waarabuni hamna, ni wenu ni mgeni, umeona?
kila mmoja na upande wake.
Mwambie umeshangaa nini? Anasema mimi kule Sheikh wa Yemen kwetu unajua Arabuni. Mwambie najua vizuri, nimeishi kule. Mbona katika kuzika mwanamke maiti yote hafuniki, yuko wazi? Ni kweli? Sio umeona Saudi wewe? Mbona hapa hii kitu Waswahili wanafunika? Huyu ameshangaa kaona kitu kashangaa, na wewe umeshangaa kaona kitu amepungua, sio?
Haya, sasa kila mmoja ile amezoea amekosa, sio? Au kitu anataka amekosa. Sasa Mtume sallam alikuwa anazika maiti, anawaambia watu kaeni dakika mbili, muombeni ndugu zenu msamaha na Mungu atamthibitisha katika swali, maanake muda baada kutoka sisi wanaulizwa. Sasa na Mtume kawaida yake kama anazika maiti anakaa muda, wanasema sahaba, mpaka uchinje ng'ombe, utoe ngozi, ukate nyama. Dakika ngapi? Kama nusu saa hivi, sio kama watu wako fasta nusu saa. Kaeni baadaye ondokeni. Sasa kuweka maji kweli tumesahau, sio maana maksudi, lakini maji maksudi yake nini? Kama nataka kukusanya kushika mchanga sawa, kama anakusudia tuweka maji hii ashuke katika maiti amamshe, hii sio sahihi. Hii sio atamsha ngapi wakati yuko mbao hapa, yuko majani kibao tumeweka kule, itafikaje kule? Maji ndogo itafika mpaka chini. Hii fikra sio sahihi, lakini kama anakusudia ashike mchanga, maana mtu anasema kaburi lazima akae kwa ardhi hii shibr, na kuweka alama hamna shida. Mtume amekufa Uthman bin Mad'un, ilikuwa ndugu yake kwa biridhaa.
Ndugu yake katika kunyonya,
Mtume akasema baada ya kufa Uthman, mleteni alama nimwekeni hapa. Amechukua jiwe ya sahaba ameweka hapa, ile sema ni nitambue kaburi ya ndugu yangu. Sasa kutengeneza kaburi ya ndugu yako na unaweka kitu ndogo kwa jina tu utambue, sio haramu. Tunasema li ataarraf, ile nitambue. Kama kuweka hii mchanga maji kuzuia hamna shida, kujenga hii kidogo, lakini kujenga kama kulataini sio sahihi. Yaani kaburi inatakiwa hivi, sio matofali ya kulaza hii, sio kusimama hii inatosha. Wewe shida yako utambue, uje kuomba dua tu, lakini sio kaburi inapotea mpaka inazama chini mpaka mvua inapotea, sio sahihi. Lazima kaburi ya Waislamu tuheshimu, lakini usijenge ghorofa moja, yani ghorofa moja au kulatain unapiga ukuta hii. Hii sio birika hii, birika ya maji, sio birika ya maji. Sasa kwa maji nimekujibu. Talqini, Mtume hajasomea maiti talqini kabisa. Neno talqini Kiarabu lazima ujue nini neno Kiarabu talqini. Wewe umesema talqini sawa, nini Q unabadilisha Kiswahili K. Hata mimi Abdul Qadir nasema Abdul Kadiri, alafu swali kama Kadiri Umari, si unavuta vuta nini? Inaitwa Umar tu, Umari. Unalaza baka nini? Awadhi, inaitwa Awadh. Habari nzito. Salimu. Baka wengine jina Mahamudi, anasema Mudi. Mtume anaitwa Mudi. Anaitwa Mahmud. Abdallah Dula, Dula nini? Bora wakati mwingine inaitwa jina ya gunia, Kiroba. Tumezidi ndugu yangu sana. Mtoto ni jina nzuri Muhammad, mita Muhammad, hata Muhammad, lakini tamka Muhammad, lakini Mudi ndio nini? Sasa katika hii neno talqin, kulakinisha mtu,
kutamkisha, kumtamkisha.
yani kama mtu mtamka hawezi, kama mtoto mdogo unafundisha Qur'ani, sema alif alif p p, ni kwake ngumu, ni talqin Kiarabu. Wewe unasema yeye anakupata. Talqini kwa maiti imekuja kweli, hadithi sahihi kabisa. Wakati kwa salat al-mauti ulimu uzito, mlakinishe la ilaha illa Allah. Tusema laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Lakini baada ya kuzika kuja kusoma alana yatiyaka almalakan almuwakkalan fala yufzi'aka wala inaona Kiarabu atakusi hivi malaika wawili asikukutishe, watakuuliza Mungu nani, mwambie hivi, mtume wako nani, hivi. Huyu kwa mtume hajafanya kabisa kabisa. Nimekuja mtume akamfanyia talqin mtoto wake Ibrahim, wakati Ibrahim amekufa na mwaka moja na nusu, mwezi 16. Imam Nawawi anasema ni sio sahihi, ni dhaifu, hadithi ni hajathibiti. Si mtume hajafanya, sahaba hajafanya talqini kabisa. Hata kutembeza jeneza la ilaha illallah kwa sote wa sahaba hawajafanya na mtume hajafanya. Walikuwa wanasindikiza jeneza kwa kimya, ile wewe utadabbur, mzingatio ubate, sio unaongea. Kuongea maneno kawaida haifai, kuongea kwa sauti dhikri hata Allah hajafanya wao. Lakini watu wa Sham, bana mtume kafa, sahaba imekufa, Tabi'in mwisho mwisho walikuwa wameweka kawaida wanamsomea talqin maiti yao. Mtume hajafanya, wasahaba hawajafanya. Watu wengine wanasema ni nzuri, lakini mtume hajafanya. Mtu kama hajasoma talqini ni sawa, mtume hajafanya. Na mtu kafanya, mimi naona kakhalif sunna ya mtume, lakini simkufurishi, simtukani, mwambie acha afanye. Lakini wewe unaongea Kiarabu, huyu mnaangalia kwa kafa atajua Kiarabu? Bora soma Kiswahili. Ya Abdullah ibn Amatillah, mja wa Mungu, mamake fulani fulani, watakuja kwako malaika wawili, ni katika viumbe wa Allah, asikutishe. Kuuliza maana nani Mola wako? Hivi ndio Kiswahili tu. Sasa wewe anakusikia yeye? Mtume hajafanya, masahaba hajafanya. Sasa kama mtu hajafanya, yuko sunna ya mtume. Mtu kafanya, kakosea sunna ya mtume, lakini uko watu bana mtume kafa akafanya, lakini sio kitu kukufurishana, kumtukana mtu, hapana. Umeelewa? Allahumma ij'al hadha al-jam'a jam'an mubaraka, tafarruqa wa tafarruqa ma'ida ma'suma, la tad'a fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma faqihna fi ad-din wa 'allimna at-ta'wil. Hadha ad-du'a minka al-jawab 'alayka at-tuklan, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sallam.